Thank you, Lord. I want to read from the book of Zechariah. Zechariah chapter 7. Zechariah chapter 7 from verse 1. Now, in the fourth year of the king Darius, it came to pass that the word of the Lord came to Zechariah on the fourth day of the month, of the ninth month, Jeshua, when the people sent Sharezer with Regem-Melech and his men to the house of God to pray before the Lord and to ask God and to ask the priests who were in the house of the Lord of hosts and the prophet, saying, Should I weep in the fifth month and fast as I have done for so many years? Then the word of the Lord of hosts came to me, saying, Say to all the people of the land and to the priests, when you fasted and mourned in the fifth and the seventh month during those 70 years, did you really fast for me? For me? When you ate and when you drank, do you not eat and drink for yourselves? Should you not have obeyed the words which the Lord proclaimed through the former prophets when Jerusalem and the cities around it were inhabited and prosperous, and the south and the lowland were inhabited? Bwana asifiwe sana. Let us revisit this subject again, and just for a few minutes, we ask ourselves as it is written. Now, it's a meditation word that a question, swali ambayo sisi tunafaa kuwa tunajiuliza occasionally katika maisha yetu. Na swali hii ni je, kwa sababu ukisoma habari hii tulielezewa maneno ya Mungu kupitia Zekaria, anasisitiza wakati walipotumana kwa kuhani kanisani kwa Mungu ajue kama wataomba na kufunga kama ilivyokuwa desturi yao miaka imepita. Lakini Mungu akasema kwao, haya yote mnaofanya huwa mnajifanyia wenyewe. Na akasisitiza akasema, kitu ya muhimu sana, si mungetii kama ilivyoandikwa, kama ilivyotangazwa. Verse number 7, should you not have obeyed the words which the Lord proclaimed through the former prophets when Jerusalem and the cities around it were inhabited and prosperous, and the south and the lowland were inhabited? Badala ya kila wakati kufast, fast, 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 na zaidi ya vile wana fast, hawakuwa wanatimiza vile Mungu alikuwa amesema. So Mungu anasema na kupitia kinywa cha mtumishi wake anasema, si mungetii tu, si mungetii vile Mungu alivyosema. You better have obeyed the voice of God. So the whole context inamaanisha kutii ama kutenda vile Mungu anataka tufanye ni bora zaidi kuliko kufunga. Amen. Maombi ni mazuri na maombi inasisitizwa katika maandiko. Maombi ni mazuri na maombi inasisitizwa katika maandiko na kufunga. Lakini Bible inatufundisha hivi: let us first of all be doers of what is good. Tuwe watu wa kutenda haki ilivyostahili, kwa sababu kufanya vyema ama ilivyostahili ina nguvu nyingi sana kuliko hata kufunga. Bwana asifiwe. That's what the subject is giving the summary. Obedience, doing what is right, speaking what is right is far more better than fasting. In short, obedience is better than fasting. Unajua hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuna baadhi yetu ambao tunaweza kuwa tunafunga lakini hatutii, hatutimizi kanuni za Mungu. Hatutimizi kanuni za Mungu. Lakini tunafunga. Hatufanyi iliyo haki. Kwa matendo, kwa maneno tunafanya kinyume na neno ya Mungu, lakini tunakimbia, tunafunga na kuomba bila hata kurekebisha matendo yetu yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. It is a word to examine ourselves, na inatuonyesha before tuombe ama tufunge, ni vizuri kujiexamine, uangalie mwenendo wako huko namna gani, kwa sababu kitabu cha Yeremia 17 verse 10, ukisoma hiyo chapter utaona inasema ndiyo Mungu aweze kujibu maombi yetu. Hatajibu kwa sababu tunaomba, lakini atajibu after amechunguza mioyo yetu. He will examine our heart. Kwa nini maandiko isemi atasikiliza yale maneno tunaomba na ajibu? Bible isemi hivyo. Eh? I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. Matendo. So after tumeomba, Mungu hatasikiza tu maneno ya maombi yetu. Mungu nibariki, Mungu nifanyie, Mungu. Hatasikiza tu hiyo pekee. Atawacha hiyo kwanza, achunguze matendo yetu, achunguze maneno ya vinywa vyetu. Because kuna uwezekano tukaomba sana kwa muda mrefu, tukaomba kwa dini, tukaomba kwa njia zote, lakini matendo yetu hayaambatani na vile neno inasema. Hiyo yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yote ni bure. Because the Lord will examine us. Anataka kujua matendo yenu iko namna gani, maneno ya vinywa vyenu yako namna gani. Kando na maombi tunaomba. And that's why Jesus say, watch and pray. Meaning, before you pray, examine yourself. Before you pray, examine yourself. Tell your neighbor, before you pray, examine yourself. Watch and pray. That is what Jesus meant. Examine yourself. Nataka tuelewe hivi, just in a brief moment. Let us have this understanding. Matendo yetu yana sauti sana mbele ya Mungu kuliko maombi yetu. Umeshika hiyo? Our actions speaks more louder than our prayer before God. Say, my actions speaks more louder than the language of my prayer before God. Umeandika hiyo? So that wakati ule unataka kuomba, kwanza unaweza check yourself, unaweza jiexamine, uangalie matendo yako iko namna gani. How are your actions, your doings, the words of your mouth? Because that one speaks more loud than the language of your prayer. Jina la Bwana yetu Yesu Kristo litukuzwe.
Praise the Lord. Have you understood that? Usikimbilie sana kuomba, lakini matendo ni mabaya, kwa sababu Mungu atawacha hayo maneno ya maombi kando, kwanza achunguze matendo yako na maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa changu yatawaliwe na wewe Bwana, matendo, matendo yatawaliwe. Mwandishi wa kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 verse 7 anasema, let us start by 12. Ecclesiastes 12 verse 13. Ecclesiastes 12:13 anasema, let us hear the conclusion of the whole matter. Summary ya kila kitu. The conclusion. Anasema, fear God and keep his command, for this is a man's whole. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or bad. Ogopa Mungu. Kwa sababu gani? Why? Bible inasema tumuogope Mungu. Now, fear God na tufanye sheria zake, tushike sheria zake, kwa sababu hii ndiyo ile kitu Mungu anataka kwa mwanadamu, kumwogopa Mungu na kushika amri zake is our only command. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. For the Bible says this is man's all, kumaanisha hii ndio kitu Mungu anatarajia kutoka kwetu, kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka kesho, kushika sheria zake, kutenda iliyo haki, kusema maneno ya haki. And the Bible says, kwa sababu Mungu ataleta kila kazi ya mtu kwa hukumu, kiti cha hukumu, hata matendo ya sirini, yale matendo ya siri, mazuri ama mabaya, yatahukumiwa. Obedience is better than fasting. Than fasting. And of course, when the Bible talks about fasting, it means prayer. Prayer and fasting zinaendanga pamoja. Yeah? Because kuna Wakristo ambao it's like siku hizi tunachukulia kuomba ni kama ndio dawa ya kila kitu, which is good. Hata tukiharibu vitu, tukiongea vibaya, mtu anasema anakimbia mbele ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. It's like unajiosha na maombi na umefanya mabaya, umeongea vibaya. Eh? Unaiba, unatenda makosa. Nasema nitaomba, as long as nitaomba no problem. So mtu anaenda anafanya dhambi, then anasema nitaomba kwa jina la Yesu, nioshe, nioshe, whatever. Let me tell you something. God will not directly answer your prayer. Ata revisit matendo yako kwanza. Kama ni mabaya, and the Bible says yawe mazuri mabaya, yataletwa kwa hukumu, judgment. Na judgment itapitishwa. Then after judgment, na atajua sasa hiyo maombi ulikuwa unataka nini. But judgment is a must. Both vitu ambazo tunafanya katika siri, in the secret. And especially sisi wa Kristo tunashikwa sana na yale mambo tunafanya kwa siri ambao wengi hawajui. Because tunafikiria hakuna mtu anatuona, hakuna mtu anatusikia. You do your things in secret. Those actions zitaletwa kwa hukumu.
Nowadays hakuna guilty, watu hawana ile guilty conscience. Mtu atafanya chochote in the secret ama in the public, as long as anajua, si nitaenda kwa Mungu nitaomba. Anasema njooni kwangu na dhambi zenu nami nitawasamehe, nitawaosha. Okay, but let me tell you, every sin must be punished. Judgment. Mungu atakusamehe ndio, but judgment is coming. Because ingekuwa hivyo basi kila mtu atakuwa anafanya vile anataka, because anajua, si nikiomba nitasamehewa. It is not like that. Remember what you do. Now that unajua ukweli, chochote unafanya kitahukumiwa. Now that unajua ukweli, now that umesamehewa dhambi, any negative action, speech will be judged. Obedience is better than fasting. It doesn't matter, unaweza omba kutoka asubuhi mpaka jioni. Brrrr. Lakini after ukimaliza maombi, matendo yako ni mabaya. Hiyo maombi yote ni bure. Because what you do after prayer stands. Amen. Ukimaliza kuomba tu, yale mambo unaenda kufanya ndio the last thing umefanya ya mwisho inasimama. Those actions is God, what is God looking at? So don't think you wash yourself by praying, by crying before God. How much tears you cry, hata ulie machozi namna gani, as long as matendo yako iambatani na neno, you will be judged. No matter how much you cry. Utalia tu, utalia. Kutenda haki, kuongea haki ni ya muhimu sana mbele za Mungu. More than that prayer you are praying. Because what will be judged is not prayer. Kile kitajajiwa ni nini? Matendo, maneno will be judged. Jeremiah 17 nasema hivyo, nami nitachunguza matendo, moyo wa mtu, nia yake, hati yake, ndiyo sasa tumjibu. Every time, have this in mind, your actions speaks louder than your prayer. Say after me, my actions speaks louder than my prayer. Because tunapenda sana kuitisha Mungu vitu mzuri. But the question is, are you good? Give me good things, Lord. Nipatie vitu mzuri, nipatie vitu mzuri. The question is, are you good? That is what we call hypocrisy. Sisi tunataka Mungu atufanyie mazuri, lakini sisi hatutaki kufanya mazuri. Tunataka Mungu atusamehe. Nisamehe Mungu nikikosea. Lakini sisi wenyewe tumefunga watu kwa moyo. We cannot forgive. We hold grudges. Why can't we live our prayer? If you are looking for forgiveness, make sure you forgive. If you are looking for good things, make sure you are good. Are you good? Ask your neighbor, are you good? Najua unataka vitu mzuri, lakini wewe ni mzuri. What can your neighbor say about you? Ule mtu yuko karibu na wewe sana, anaweza kusemaje kukuhusu? Who are you? Hata ilifika mahali Yesu akauliza wanafunzi, nyinyi mnasema na watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema wanakuita Elijah, wengine wanakuita hii, wengine wanakuita hii. Na akageukia wanafunzi akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Because wale watu wako karibu na wewe, they can tell who you are. Now many times they don't lie, they will speak the truth. Hata wakidanganya wengi, a good percentage will speak the truth. Because hiyo ukweli inatokana na matendo yako, maneno ya kinywa chako.
Petero akasema, akajibu haraka akamwambia, hey, wewe ndiye mwana wa Mungu, uko na maneno ya uzima. Hatuwezi enda mahali. You are the one with the words of life. Testimony ya Yesu. What is your testimony today? Because you can be a prayer woman, but not necessarily a woman of faith. A woman of faith is a woman of good works. You can be a prayerful man, but not necessarily a man of faith, meaning a man of good works. Not all those pray are men of faith. Anybody can pray. Hata wakati wa Elijah, si waliomba, walijikatakata, wakaita miungu yao, okoko, wakajikatakata kutoka asubuhi, crying, cutting themselves. Because not every prayer, not everyone that pray, pray right. Men are making noise because their actions judge their prayer. Hata kabla haijafika kwa Mungu, inakuwa nullified by their actions. Wrong motive, wrong God, wrong process. Elijah hata hakuomba kama wao. Yeye alifanya nini? Maandiko yanasema when the time came, alipanda tu kwa madhabahu. Within a few minutes akapeana instruction na akasema ijulikane wewe ni Mungu. Very short words. Soma your Bible vizuri. Let it be known today that you are God. And the Bible says immediately fire came down. It tells you the secret. Hao wengine waliomba kutoka asubuhi, wakajikatakata, no answer, nothing happening. Mpaka wanaanza kuchekelewa, si labda Mungu wenu amelala, ameenda lunch. Lakini Elijah aliposimama just a few minutes akapeana instruction, fanya hivi, fanyeni hivi, na akasema ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Immediately moto ikashuka. It tells you it is not all about prayer. Our actions speaks more than our prayer. Say, my action should speak more than my prayer. So tusiwe watu wa kukimbilia sana kuomba, lakini matendo yetu ni negative. Nataka sisi wote tukimbilie kuomba after tume make sure matendo yetu na maneno ya vinywa vyetu yako sawa. Because kuna watu hapa huongea vituko, nonsense, ile inaitangwa na mzungu nonsense. Mpatie dakika mbili tatu utasikia akilia kwa maombi. Hey, in the name of Jesus, in the name of just a few minutes. Let us not be deceived. Your action speaks more than your prayer. And that's why we have people praying and praying. Tembea kwa mountain, utakuta watu wanaomba. People are praying and praying, but the answer is very small. Ingekuwa Mungu tu anajibu maombi tunaomba every day. Mungu nipe, analeta. Mungu nipe, no. Kila mtu kungekuwa hakuna mahali ya kuweka hizo vitu saa hii. But because kuna kitu ingine, ratili ingine ambayo inapima. Si tu maombi pekee. Kuna ratili inapima ya matendo yetu na maneno ya vinywa vyetu inapima. Ndio naona after tumefanya haya yote, Mungu anakuja kumark. Are you in truth and spirit? Meaning, are you doer of the word? James 1:22. Are you a doer? If you are not, it's cancelled. So I want us to pray. The man whole. Sulemani alikuwa mtu wa hekima sana na aliona mengi.
Alipitia mengi na alikuwa na experience na Mungu, lakini alipea watu advice. Akasema hivi, mwisho wa mambo yote ni hii, yeah? Muogope Mungu, sema nitaogopa Mungu na ushike sheria zake, kwa maana hii ndiyo kitu Mungu amekuwekea pekee. Ogopa Mungu, shika sheria zake. That's why nasemanga hata hapa tumekuja kuomba saa hii, kuna watu wana mahitaji tofauti, na tukisimama kuomba kwa rehema za Mungu atatusaidia. Lakini ni wangapi watatunza hiyo baraka after the service? How many will maintain it? Tutasimama tuseme mercy, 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 remember me in your mercy. And because Mungu ni wa rehema, maybe atupatie. Lakini huwezi tunza hiyo baraka kama wewe si mtu wa matendo mazuri. That's why unaona watu wanashika, wanachukua kwa Mungu. Akitoka kanisani anabeba, akifika nje ananyang'anywa na shetani. Because akifika pale nje anarudia ile tabia yake ya matendo mabaya, maneno mabaya. Immediately shetani anaiba, the blessing is gone. Anarudi tena another service, aombewe. Wewe jiulize, tangu ulipoanza kuombewa unataka kuniambia Mungu ana shida na kujibu kweli? Na ziko wapi? What happened? What is happening? The problem is maintenance. Maintenance. And the best way to maintain your miracle is to be a man of good work, a righteous man, mtu wa kutenda haki. Maneno ya kinywa chako yana neema. Nisikiza nikimalizia hapa niseme hivi. Nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia hii ndiyo tactic shetani anatumia kunyang'anya Wakristo wengi their blessing. Wakitoka kanisani wamebeba vizuri sana. They carry. Tukisema receive, a lot we receive here. Receive it, tunabeba. But immediately out there, we go back to our misbehavior. Unapigiwa simu na mtu tu, unatukana yeye. Hiyo imeandikwa wapi? That response imeandikwa wapi kwa Bible? Unapitia kwa kibanda pale nje, unachukua mboga ya mtu na unajua vizuri utamlipa. Akianza kukufuatia unahamia kwa kibanda ingine. Huyo naye akikufuatia unahamia kibanda ingine. So wengi wanalia kwa sababu ya madeni hujalipa. Ile kitu ulitoa kanisani is gone. Hauwezi kaa na vitu za Mungu. Nisikize vizuri. Hauwezi kaa na vitu za Mungu, baraka za Mungu, kama haujarekebisha matendo yako. Na kama iko, let me tell you, hii ni warning. Kama bado uko nazo na matendo si mazuri, this is a warning. Very soon zitaondoka. Because what keeps God's blessing around us Christian is our heart of obedience. It is not how much we pray. It is the right thing that we do. Tusimame tuombe. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Ukitaka uhusiano mzuri na Mungu, ambao hautaki kung'ang'ana. Wewe tu mambo itakutendekea, hata utakuwa unashindwa, kwani si kuomba hii imetoka wapi? If you want this secret, the secret is not prayer. The secret is always doing the right thing. Obedience is the key. Because nimekuambia, anybody can pray. Hata ufalme ule mwingine, they can pray to their gods. But to us Christians, ile kitu itashikilia, the little tunapokea ni kuwa watendaji wema, maneno iliyo na neema. Check your actions, check your speech, check your actions, check your speech. Hata Mungu, baraka zingine zimechelewa, si kwa sababu kuna shida. Ni kwa sababu Mungu anajua akikupatia hiyo baraka, kuna mtu atateseka mahali. Mungu anajua akikupea hiyo baraka, somebody will cry somewhere. So ni heri tu akunyime ndio ule mtu apate amani. Hallelujah. Maybe the reason why you have been waiting, waiting, waiting without receiving is because haujaanza, haujajua to do right. Because if God give you that blessing now, maybe some people will suffer because of that. Just think about that. Now, that is just a meditation word. I want you to take it home. When you have your free time, read the Bible again. Examine yourself. Check that. Check it again and again and again. Meditate on that and look at your actions. Look at your speech. Alafu, nikufungue macho. Ukiangalia matendo yako, usisahau ya rohoni. Ya rohoni ni kama gani? Because kuna kitendo kama hiki. Ninachukua hii kiti pale, ninapeleka pale. Hicho ni kitendo. Amen. Ninaambia mtu ubarikiwe, unaongea maneno iko na neema, hiyo ni kitendo. Ama unasamea mtu, nimekusamehe, ni kitendo. Okay? Unasaidia jirani, ana kitu unampea, hiyo ni kitendo. Ukichunguza hayo matendo, usisahau ya rohoni, spiritual action, ambayo ndio iko na sauti sana kuliko matendo haya inaonekana. Na hiyo ni kama gani? Ile unaangalia mtu hivi unaona chapati ama unamuona nini? Ng'ombe. Na utasema, lakini wewe umeangalia mtu in your inside yourself, ng'ombe hii. Lakini utasema hiyo ni tendo. Na hayo matendo ya roho ndio iko na sauti sana kuliko matendo inaonekana. Because sisi ni watu wa rohoni, we are spiritual people. And what we do in the spirit speaks louder than even what we do physical. So kuna hayo matendo haionekani ya mafikira. Unaangalia mtu hivi unafikiria tu. Na utasema au umenyamaza. Hiyo ni tendo na itajajiwa. Na ndio Mungu anatazamanga sana Kwa Wakristo. In fact, that one is more louder than kuambia mtu ama kupea mtu chakula, unga akakule ikiwa na njaa. It's more louder, the spiritual one. So let us learn to do good, both in the physical and spiritual. Maana obedience is better than fasting. Kutenda haki, kutimiza haki, the right thing, do the right thing, speak the truth, don't lie. Speak the truth, act the truth. That is more important than fasting. In fact, let me tell you, ungeamua leo nitashinda siku hii yote, hata bila hiyo story mingi sana za fasting, Lakini every act unafanya correct, mafikira correct, eh? Na appreciate watu, unasaidia huyo, chochote unafanya, ukikosewa unasamehe, kutoka asubuhi mpaka jioni. I'm telling you, ukispend 2-3 days like this, utaanza kuona majibu yako ya miaka, maombi ya miaka mingi imeanza kujibiwa. Na hujaomba, lakini ni matendo una monitor, just to do right. Na unajua hapo ndipo Mungu akitaka kututest analetanga wazuri na wabaya, wale mnaitanga maadui, anawaletea hapo sasa, the good and bad. Because kwa Mungu akitufanyisha mtihani, ana kategoria ya wazuri wabaya, wote kwetu anawaitanga neighbors. Anawapeanga neno moja, anawaitaje? Majirani, your neighbor. So wataletwa wote hapo, wote wabaya wazuri. How will you utawaongelesha aje? Utawatreat namna gani? Utawatendea aje? Heaven is watching. Take a minute and ask God for grace to live in obedience. Ask God for grace to live in obedience every day, every day, every day, every day, every day.